Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Kubwa, mimi bado kijana mdogo, lakini leo hii vijana wenzangu, naomba nijibu kwa haraka risala yenu. Nikianza kipengele cha kwanza, kununua vyombo. Vyombo vimeorodheshwa, lakini mimi kijana mwenzenu napenda niseme familia yangu ilipata baraka ya kununulia seti ya gitaa, niliambatana naye.
Wakati bendi wanaendelea, niwaombe jamani,
Ninaomba niseme hivi, vijana wenzangu, panapohitaji uchumi panahitaji step kwa step. Na mimi niliona ni vema nikija hapa nifungue ufunguo kama nilivyoandikwa hapo la Warumi 8 mstari wa 28 mpaka 29. Basi mimi ndugu yenu kaka yenu, mimi ndugu yenu kaka yenu, nikaona nije nifungue funguo kwa kuanzisha kuwaletea seti, and then vingine vitafuata kimoja kimoja mpaka kukamilisha zoezi letu, na nia yetu ya kuimba uimbaji kueneza neno la Mungu tutakuwa tumeitimiza. Nimepata faraja sana. Nilichochukua niliona ni kitu kidogo, lakini nilisema kuja mikono mitupu na kutoa ahadi ya Mungu ni mengi. Mimi utamaduni nilionao napenda jambo langu liishe hapo hapo.
weza kujibu kilio chetu kwa sehemu kama ushirika na ndani yake kama vijana kati kwa vyombo uliopewa. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu kilio chetu kimejibiwa. Kilichobaki mbele yetu ni kidogo ambacho tunaweza tukakimalizia baada ya Mungu kutuwezesha kutupa nafasi. Tunaomba basi utufikishie salamu kwa familia yako ambayo iliweza kutoa nafasi ya kwamba wewe uweze kufanya haya yaliyofanyika leo, na uwaambie familia wana Msangano wako pamoja na ninyi kuwaombea Na shughuli zetu na kazi zetu ziendelee kufanikiwa siku baada ya siku. Maana siri ya wamchao Mungu, siri ya wamchao Mungu ni utoaji, na iko kwa Mungu mwenyewe. Huu ni mwanzo, usituchoke, tutakuhitaji tena na tena kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu aliyewezesha kazi hii, maana pengine kwa akili ya kibinadamu huwezi ukazania kabisa kwamba mambo yangekuwa vizuri hivi, lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu, yeye Mungu ndiye aliyewezesha mambo yote haya.
Alichotufanyia kwa kweli hatukutegemea maishani mwetu. Tulikuwa na kilio sana cha vyombo vya mziki, lakini kwa jinsi alivyo ametuonyesha njia tuweze kuendeleza injili ya nyimbo za injili, kwa sababu imezoeleka kwamba mziki wa injili haupewi sapota kama miziki ya kidunia, lakini kwa kitendo cha leo tulichokishuhudia, kwa kweli tumeona kabisa kwamba mziki wa injili umepewa nafasi na namba moja kwa upande wetu, kwa sababu tulichokiona si tulichokitarajia, kwa sababu tulivyoanza hii kazi tulianza kukusuasua sana, tumefarakana na vijana kwa sababu wengi wao walijua kwamba hatutaweza, lakini kwa kitendo hiki cha leo, hususan kwa ndugu yetu Ombeni Nanyaro, kweli tumeona kwamba tumeweza.
Shukuru mgeni rasmi Ombeni Nanyaro kwa kitendo alichotufanyia, hususani ametuletea gitaa. Tumefarijika sana na Mungu ambariki, abariki na familia yake. Hatukutegemea, hatukutarajia. Sisi tunasema tu Mungu ambariki.
Injili inakwama kwa sababu walio wengi wana mvuto wa mambo ya kidunia, wanaiumbia upande huo, lakini kama wangelikumbuka ya kwamba upande wa injili na muziki wa injili una faida kubwa kuliko miziki mingine yoyote. Miziki ya kidunia mwisho wake ni hapa hapa duniani, hata kama ungefanya ni, lakini muziki wa injili una faida hapa zaidi kuliko miziki mingine ya kidunia ambayo ina mwisho wake hapa hapa duniani, haiwezi kupata nafasi katika ufalme wa Mungu.
Kwa majina naitwa Ombeni Nanyaro, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana mtaa wa Kibada KKT. Nilipata kualikwa na ndugu zangu wa Msangano, kwaya ya Betheli, wakaniambia wana tukio muhimu la kufanya harambee kwa ajili ya ununuzi wa vyombo. Nami binafsi kwa sababu ni vijana na ni kijana ambaye niko kwenye kada ya vijana makanisani na maeneo mengine, nikaona ni vema ni timu mwaliko wako, na mwaliko huu ulikuwa ni mwaliko wa kwenda madhabahuni, na nikaona ni nafasi ya kipekee kwa mimi kushiriki nao, lakini kwa sababu jambo lilikuwa ni kwa ajili ya uimbaji, basi nikasema ni vema nichukue hata kidogo cha mkononi nifike nacho. Na kwa kweli kinachowakumba vijana wengi ni kwamba vijana wanapenda uimbaji, na uimbaji ni sehemu ya Injili ambayo kwa sisi wa Dar es Salaam tunaona uimbaji ni sehemu ambayo inawapa watu wengi faraja. Sasa basi, kwa kuwa waimbaji ni watu ambao wana vipato vya chini, ninaweza nikasema nikawaomba wadau, wazee waweze kushikwa kujua kwamba Injili sasa hivi inaenezwa kwa njia ya uimbaji, na uimbaji huo unamfikia kila mtu kwa urahisi zaidi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.